Hii ni QTV Tanzania, endelea kuwa na sisi mwanzo mpaka mwisho na kipindi chetu cha Usichokijua Utakijua.
Yes.
Unajua utakijuaje? Kwanza kabisa tufuatilie Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube kwa jina la QTV Tanzania. Tuko pamoja.
Aha. Ndugu zangu, familia yetu, hii ni QTV. Tupo ndani ya Usichokijua Utakijua. Utakijuaje? Kuna mada. Tutazungumza kuhusu ni nani unampa kipaumbele kati ya mke au mamako. Nikisema mke namaanisha sio kama mpaka wewe umemuoa, whether unaishi naye au umemuoa au mna mahusiano tu. Ni nani sasa ushaona kwamba huyu ndio nitajenga naye familia? Je, ukiwa na kitu cha kufanya utakuwa unawahi kumwambia mama yako au yeye?
Mama yupo katika sehemu ipi na mke wangu au mpenzi wangu yupo katika sehemu ipi? Kwa mfano, mama anaaminika 100%.
Ndio.
Ni mara chache sana kumkuta mama anaenda tofauti na mtoto. Si unaelewa? Na mwanamke tunaambiwa tuishi nao kwa akili. Kwa nini tuishi nao kwa akili? Mwanamke anaweza kukupenda ukiwa huna kitu, hiyo inajulikana. Lakini ukishaanza tu kupata kitu, yule mwanamke alikupenda ukiwa huna kitu, kinachotokea ni nini? Anaanza kuingiwa na mawazo tofauti. Si unaelewa?
Ndio.
Kwamba mwanaume nilimvumilia kipindi hana kitu, huenda sasa hivi sasa akiwa na kitu mimi anaweza akaniacha.
Hisia. Nakuwa na hisia, okay.
Hisia zake zinampeleka utofauti kabisa, kwamba huyu mwanaume mbona sasa hivi anawaka sana, anapendeza sana, ana vitu sana, huenda akaniacha. Si unaelewa? Kwa hiyo huyo huyo mwanamke ana uwezo wa kwenda hata kwa waganga ili wewe sasa akushike. Kuna msemo wanasema kwamba mume wangu mimi nimemweka kiganjani, si unanielewa? Sawa. Sasa anaposema mwanamke mume wangu nataka nimweke kiganjani, ule uaminifu uliokuwa unamwamini unaanza kupungua.
Binafsi mimi two ways huwa na kipaumbele changu ni mwanamke wangu, mpenzi wangu, niwe naishi naye, mwanamke wangu nimemuoa, huyu ndio kipaumbele changu.
Wewe yeah. Kwa hiyo mama yako haumwamini
No, namwamini sana. Kwa hiyo mama alishafanya wakati wake, wakati wa mama umeisha, nimeshakuwa mtu mzima sasa, kanikabidhi mke, nimeanzisha familia yangu.
mtu mzima ya
Ninachotakiwa kufanya hapa mimi ni kupanga sasa na mwenzangu, tuko wapi, tunaenda wapi, kwa makubaliano yetu wenyewe. Sasa nikimleta mama kwenye mahusiano yangu awe ndo msemaji mkuu, kwa sababu kama sasa kila ninachotaka kufanya mimi nimwambie mama, ina maana yeye sasa ndio atapanga maisha yangu, na siwezi kushauriwa na mtu ambaye ana maisha yake. Nikisema ana maisha yake, mama kama kuna kitu ambacho anatakiwa afanye kwangu mimi ni ushauri, na ushauri si lazima na mpaka nimfuate. Tumegombana, hizo ndio kazi zake. Mama tumetofautiana hapa hapa na mkweo, anieleweshe, lakini sio kila kitu nimwambie nani? Mama. Mama kama kuna kitu cha kusema akaseme na nani? Na mume wake. Amshauri mume wake, aambiwe na mume wake, maisha yangu mimi afanyeje? Aniachie na mke wangu. Sio kwa ubaya, na mheshimu ni mama yangu, lakini nina maisha yangu, nimeshakuwa mtu mzima, ili nijitegemee na ili niwe mkubwa inabidi nifanye maamuzi yangu mwenyewe. Wakati mwingine nikosee, nijifunze kutokana na nini? Na makosa.
makosa.
Kila siku utakapokuwa unamwambia mama yako kila kitu, utakuwa hujiamini, kwa sababu mama kuna vitu atakuwa anakukataza, maybe kwa sababu ni mama tu. Unajua mama, mtoto hakui kwa mama. Unaweza ukasema nataka kufanya kitu fulani, yeye kwa kukuona bado ni mtoto akwambia usifanye. Hata kama ukienda kufanya au kama ukasema nitafanya, lakini mama ashakwambia usifanye, kuna kitu, kuna kama uoga, unahisi niende kinyume na bi mkubwa hapa, naweza ikawa nafanyaje, nazingua. Kwa hiyo mimi nitamsikiliza sana mke wangu, nitapanga na mke wangu, tukiharibu tuharibu na mke wangu, tukipatia tupatie na mke wangu, kwa sababu ni maisha yetu. Mama yangu awe dada yangu, shangazi yangu, sitaki kuingiliwa kwenye maisha yangu ya ndoa au ya kimahusiano.
Wanawake wengi hawatupendi kwa ajili ya mapenzi. Wanawake wengi wanatupenda kwa sababu ya mipango. Si unanielewa? Ndio maana wewe ukimpata mwanamke yeyote, jambo la kwanza kukuuliza, una mpango gani na mimi? Si unanielewa? Kwa nini anauliza hivyo? Ukileta tu mapenzi bila mipango hawezi kuwa na wewe.
Mpango ana
Lakini sasa unapomuonesha ile mipango inamvutia, yupo tayari kuishi na wewe. Swala la mapenzi ni hatua ya mwisho, kwa sababu ni lazima tu litafanyika kama nyinyi wapenzi kweli.
Kwa
Lakini mama anakuwa kama mratibu, si unanielewa? Mama, kwa sasa nimepata mchumba yupo hivi na hivi na hivi, unaniambiaje? Si unanielewa?
Atakwambia kitu kimoja tu, vipi huyo mchumba au huyo mwanamke kitu fulani anacho ndio, kitu fulani anacho ndio, sio mali.
Oh. Mm. Mm. Mm.
Kuna kitu wazazi wao wanakiangalia, uvumilivu.
Mm. Uvumilivu.
Uvumilivu. Wazazi wetu wengi wao wanaangalia kwenye mahusiano yetu uvumilivu. Umeona? Hicho kitu anacho. Kama kweli mwanamke wewe hicho kitu anacho, uvumilivu, nidhamu, basi mama atakupa go ahead tena yenye baraka kabisa, mwanangu oa.
Ukipata pesa wewe, yule mwanamke wako kwa mamako ataanza kuwa hafai. Wewe huwajui hawa mama zetu.
Kivipi tena?
Ukiona mama yako uko kwenye ndoa yako, yeye ametulia tu. Ukipiga mwanangu za huko nzuri au jambo si jambo, anaendelea na mambo yake. Hujapata. Ukianza kupata pesa tu, mama yako anaanza sasa kuonyesha rangi zake halisi. Mwanangu anaendeshwa, mwanangu anatumika vibaya, mwanangu huyu mwanamke hafai, mwanangu unaona kama analogwa, kwa sababu ashaona kabisa una nini? Una kitu pale. Niamini mimi, usicheke. Serious nakwambia. Mimi niwe ni kijana ambaye nina nyumba na gari na ofisi, na wewe unahangaika tu mtaani. Mimi nimepata mpenzi nampeleka nyumbani, na wewe unapata mpenzi unampeleka kwenu. Bro, wewe ukifika kwenu, mama yako atasemaje? Atamuuliza tu bibi, tunampenda kweli mwanangu? Ndio. Kweli ndio. Mwanangu, mke huyu hapa oa. Lakini mimi nitaambia sikiliza. Anatoka kwa gani huyu? Kwanza sijampenda tu alivyoingia tu. Alivyoniangalia tu roho yangu tu ishamkataa. Huyu huwezi kumuoa mwanangu. Hebu ngoja tumuite dada yako mkubwa. Ya Maimuna njoo. Eti ndio wifi yako. Kapita hapo nje sijui yani mimi mama kama hizo harusi hata mimi sihusiki. Ni kwa sababu una kitu.
Inategemeana una chemistry gani na mama yako. Lakini kama mama wa Uswahilini kachafukwa, kavurugwa nini, kile unachokifanya mtoto hususan katika mali, na wao pia wanakodolea nini? Mali. Lakini mama mwenye hekima yake, si unaelewa? Siku zote humshauri mazuri mwanae, na ndio maana tunawakimbilia mama zetu kuliko wake zetu. Asilimia kubwa. Wewe ukikorofishana mtu yeyote, mtu wa kwanza kumjulisha mama hivi na hivi na hivi, na yeyote yule anayemsikiliza mama mara nyingi hufanikiwa.
Ndugu zangu, tukifikia wakati tumekuwa wakubwa, tumeoa, tuweni baba wa familia kweli, kwa sababu mama ni mama yangu mimi, lakini kwa mke wangu ni mama yake, lakini ni mama yake mzazi wa mume wake.
Yeah, sahihi.
Kwa hiyo hawa mama zetu tunawapenda sana, tunawaheshimu sana, lakini hawawezi kuwa nafasi za wake zetu. Kwa hiyo kama tunataka tuwe na familia ambayo imetengamaa, tutenganishe mapenzi ya mama na mapenzi ya mke wangu. Huyu mke wangu ndio nina familia naye, tushauriane, tuamue kwa pamoja, tukosee kwa pamoja, tusijisahihishe kwa pamoja. Mama, dada abakie kuwa mshauri.
Sikiliza nikwambie, mimi naamini kwamba upendo wa mama siku zote hauishi, haupotei. Si unanielewa? Na kama unabisha, sisi hapa tunaweza tusilipate jibu. Twende mtaani sasa tukasikilize wadau wanasemaje kuhusu hilo. Hii ni QTV Tanzania, endelea kuwa na sisi kwa sasa. Tunaingia mtaani sasa tukawasikilize wadau wanatoa maoni gani kuhusu hili mada. Endelea kutufuatilia QTV Tanzania, Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube.
QTV tuwe si hapa, tuko mtaani. Usichokijua utakijua. Utakijua wapi? Njoo QTV. Ndugu yangu unaitwa nani?
Naitwa Kahema.
Kahema nani?
Kahema Fimbo.
Fimbo.
Yeah.
Ah, Fimbo ina maana gani?
Fimbo ni jina la Kiswahili la Kibantu tu la kawaida. Yeah.
Umeoa?
Niliwahi lakini sasa hivi niko single.
Je, ni nani ambaye unampa kipaumbele kati ya mama na mke wako?
Kwenye maisha haya utandawazi na ubepari, mama ndo kipaumbele. Ni mwendo kama wa Achraf Hakimi wa PSG tu.
Mama ndio?
Mama ndo kipaumbele.
Sasa umemuoa mwanamke, unamwamini, ukampenda kwa mapenzi, ukamuoa kwa mapenzi. Jamani, kwa nini usiwe yeye ndio unamshirikisha mambo yako ila mama yako?
Mimi nirejee, kuna matatizo mengi ya kisaikolojia. Kuna mambo ukimshirikisha yeye na yeye anaweza akashirikisha baadhi ya watu. Unajua wanawake wengi wa sasa hivi hawako na ile hali ya usiri. Kukaingia mambo ya husda, mambo ya nini, kwa maendeleo unaweza usifanye. Lakini unaweza ukamshirikisha mama yako, atakuwa na mapungufu yake kibinafsi, lakini hamna mtu anayekujua wewe madhaifu yako na nani yako zaidi ya mamako mzazi. Kwa hiyo atakupa ushauri mzuri. Na kwa hiyo huyo ndo nasema pewe kipaumbele. Na hata wazee wa zamani Ukiwauliza wazee wa hapa mjini kwetu Swahilini hapa watakwambia kipindi hicho kuna maeneo mengi walitaka kuyanunua, lakini walipopeleka wake zao wakawaambia hapa usinunue. Unaona? Labda waliofanya maamuzi ya kununua ni baada ya kufanya maamuzi wao binafsi kibabe, lakini walivyoanza kushirikisha huku kukawa kuna mapungufu fulani kutokana na ya kimtazamo. Kwa hiyo mimi mtazamo wangu mimi ninavyoiona, si sheria, neno langu si sheria, lakini naona kwenda na mwendo wa Ashraf Hakimi ni mzuri zaidi.
Mama yako anachotaka kufanyiwa na baba yako, maybe kusaidiwa kazi za nyumbani, kufua. Wamama wote wanawake wote wanatamani hicho kitu. Unadhani akikukuta unamfanyia mke wako atakubali?
Nimesema inategemea. Kwa sababu gani nasema inategemea? Inategemea na mtu huyo amebeba mila na desturi zipi. Kuna watu mila na desturi zao kufanyiwa kitu kama hicho si jambo la ajabu. Lakini kuna watu mila na desturi zao hilo jambo linapingana na mila na desturi zao. Kwa hiyo ataanza kujenga dhana nyingine. Mfano kuna mwingine anaweza kajenga dhana kwamba labda amelogwa, mtu anaweza kajenga dhana labda kwamba huyu kuna mahesabu fulani anayo kwa huyu mwanamke mpaka anafanya hivi, kwamba ni kitu kimepitiliza. Kwa hiyo inategemea na mila na desturi za watu wanaotokea wapi.
Kilichonikutanisha mimi na mke wangu ni mapenzi, sio utandawazi, sio nini. Nikapendana naye nikamuoa. Kwa nini ninavyotaka kutimiza haki zangu za kimsingi na nasingizia utandawazi?
Ndio tunaishi katika mazingira ya utandawazi, mfumo wa utandawazi uliopo ndio unaojenga sheria, ndio unaojenga kanuni, unaojenga kila kitu. Sisi tunasimamiwa na taratibu hizo. Dunia kama wanavyosema, dunia ni kijiji, kwa maana kwamba sheria ama vitu vinavyoanzia huko. Maanake kuna mbunge mmoja aliwahi kusemaga, ukisema ukizungumza dunia maanake unazungumza mataifa makubwa. Sasa huko hata huku vinakuja vinaathiri. Elimu sio lazima kile kinachokukuta wewe kwako ni elimu. Hata kinachokuta watu walokuzunguka katika jamii kwako ni elimu. Unaona? Ukimwona mtu wa jirani ulipokulia wewe anatumia madawa kulevya yakamwathiri, wewe ukiwa ukaenda kutumia ile madawa kulevya, ina maana hujaelimika.
Kuna faida gani za kumsikiliza mama au za kuwa unamwambia unamshirikisha mama yako vitu vyako vya msingi kuliko mke wako? Faida tatu tu.
Kama kwanza nilichosema, kwanza mama anakuwa ana uchungu zaidi na mtoto kuliko wanawake wa kisasa ambao hawajafundwa. La pili ni kwamba pia wanawake wetu wengi waliopo sasa hivi wapo kimaslahi. Wapo kimaslahi. Na ndio maana utakuta hata hali ikitokea mtikisiko wa kiuchumi katika familia, wanawake wengi sasa hivi hutafuta namna ya kuachana na ule mwanaume.
Usikose kuangalia QTV Tanzania. Hii ni usichokijua utakijua.
Asanteni sana.